Jiona kwa Bongo 24 the house for exclusive interviews. Kwanza niwakumbushe tu kwamba utaratibu umebadilika, tumetoka kwenye rangi ya blue, this time tuko humu baba, tumejipatia huku. Mimi naitwa Mr. Mamen na leo tuko zetu kidimbwi katika usiku ambao S2Kizzy Zombie amekuja kusema na mashabiki wake na watu wake hapa. Nikasema nikuletea hii exclusive interviews na moja ya viongozi wa mabodyguards, na mzungumzia Dax, tuzungumzie naye atueleze habari zake nyingi sana ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii na habari nyingi sana. Endelea kusubscribe, like na comment. Karibu Dax, tuwazungumze my brother. Inakuwaje kaka?
Eh bwana, kama kawa kama kawa ndugu yangu ya Bongo 24.
Uko vizuri?
Mmetisha sana, mmeua sana usiku wa zombi.
S2Kizzy.
Hatari sana, unyama unyama.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, kazi zinaenda lakini.
Nashukuru Mungu, kazi zinaenda, tunapambana. Mwenyezi Mungu anasaidia. Yeah, kabisa.
Bana, kwa sababu wewe ni moja kati ya viongozi pia katika nyanda za mabodyguards, nikasema nizungumze na hili swala ambalo linaendelea kati ya kiboko ya wachawi na bia ambaye amefungiwa. Mabodyguards wenzenu wako pale, namuona Mwarabu Fighter na mabodyguards wengine wanamlinda. Nikawa najiuliza hii ipoje kwa upande wenu baada ya kupata hizi taarifa za kufungiwa kwa baadhi ya mabosi wenu ambao huwa mnafanya nao kazi, labda pengine wanatumika kuhujumu labda wananchi na nini na nini.
Hapana, masuala ya kufungiwa kwa huyo kiboko ya wachawi, sijui waga ni wachawi gani anaopambana nao, lakini nafikiri umeniuliza kwa sababu kuna watu wenye mazingira kama yangu kiutendaji kazi wanaosimamia ulinzi na nini, kama Mwarabu Fighter, kuna Gibson pale na washikaji wengine wote ambao wapo kwenye chama cha mabouncer Tanzania, chama cha Bouncers and Bodyguard Tanzania BBT. Tajibu kwa ajili ya wale wale, mimi naweza nikasema kwamba riziki ikifunga huwa Mungu anafungua riziki nyingine ili mambo yaendelee, lakini swala zima la kuwa labda watakufa njaa itakuwaje au watafeli, sidhani kama inawezekana, kwa sababu Mungu ndo anayefungua riziki na ndio anaweza kukufungia riziki katika mazingira tofauti. Yeah. Ila swala la kumlinda kiboko ya wachawi nafikiri ndio pointi yako kubwa, kwamba kwa nini wanamlinda kiboko ya wachawi.
Sahihi.
Inawezekana kwetu inatuvunjia heshima au vipi? Ni sawasawa na mtu ambaye labda leo analinda kwenye majumba ya makanisa au majumba ya ibada, alafu huyu analinda kwa viboko ya wachawi, anapambana na wachawi. Ni vitu viwili tofauti. Mimi kwa mazingira yangu maisha yanatafutwa kivyovyote vile. Kuna watu wengi naweza nikasema wamekumbatia, wamevaa makoti ya dini, lakini ndani yake sio kama watu wenye dini. Yaani hawana imani hata kidogo, ila wanakuonyesha wewe kwamba sisi tuna imani na tunamuogopa Mungu, lakini ndani yake maisha wanaoishi huko huwezi kuyajua. Wana maisha ambayo yana roho mbaya vibaya sana, yana roho za kikatili sana. Wapo watu wa aina hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema katika utafutaji wa riziki hawakukaa na kiboko ya wachawi, ilikuwa wanajipatia kipato ambacho kinalisha familia zao na maisha yanaenda. Tunaamka asubuhi kwa ajili ya kutafutia watoto na watu wetu wanaotutegemea huko. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa kwenye swala la utafutaji tu. Yeah.
Nikawa najiuliza nyinyi mnahusika kwenye masuala ya ulinzi na usalama pia, kwa mnayemfanyia kazi tu au mtu yoyote, kwa sababu kama ni kweli inavyosemekana kwamba jamaa anapiga watu fedha na nini, vipi nyinyi mnahusika vipi kulinda pia mali za hao wananchi wengine?
Mimi nitazungumzia hapo hapo kwa kiboko huyo kiboko ya wachawi, japo sikutaka kumzungumzia kwa sababu simjui. Alafu sijawahi kuwa na interest naye ya kufanya naye kazi, hajawahi kunishawishi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu ambacho naweza nikajibu ni kwamba sisi tunamlinda mtu mwenye vigezo, lakini naamini kabisa wale waliokuwa wanamlinda kiboko ya wachawi kuna vitu vya ndani yawezekana walikuwa hawavijui wenyewe. Wanachokwenda kuimarisha ni ulinzi. Kwa kuna vitu deep anavijua yeye bosi wao, kina Mwarabu kina nani hawajui vitu vingine vya ndani zaidi, yeye ndo anavijua na siri yake, na mimi binafsi sivijui. Kwa hiyo inawezekana wao walikuwa wanatekeleza wajibu wao. Tunamlinda mtu ambaye tunahisi amepewa kibali na serikali cha kuweza kufanya huduma za kidini, lakini mimi nafikiri wale watu ambao wamempa nafasi ya huyu mzee aondoke, hatumtaki, hatutaki kumuona Tanzania, wameangalia vigezo, amekiuka, ameenda tofauti, na ndio maana wamempa nafasi ya kuweza kumwambia tunakupa muda fulani, wewe umerudi kwenu. Umeona?
Kwa hiyo swala la kurudi kwao sidhani kama linaweza likawa likaathiri hao watu ambao wamebaki hapa walikuwa wanafanya naye kazi, lakini naamini mambo mengi hawayajui ambao yule jamaa alikuwa anafanya, ila serikali imeangalia kwa jicho lake. Serikali haikosei, ikiamua kitu imeamua. Baada ya kuona kwamba anaenda tofauti na vigezo au sheria zetu za nchi zinavyosema, wameona bora wamweke pending. Sisi wamtoe yani. Sisi hatuoni hilo halituhusu sisi kama sisi. Bado kuna maisha yanatakiwa yaendelee. Kama vijana tunahitaji tupambane, tutafute watu wengine matajiri tuweze kufanya nao kazi, tusukume maisha yetu. Yeah.
Pengine huwa labda mnashauriana kwamba tajiri huyu ni sawa kufanya naye kazi, tajiri huyu sio sawa.
Tatizo ni moja kwamba kila tajiri anayetaka huduma zetu anakuja kwa staili yake. Kuna mtu anakuja anakuambia mimi nataka kushow love tu na nyinyi, napendaga kuwaona mlivyo. Kwa nini tumkataze na ana hela? Tuna deal naye. Kuna mtu anakuja yuko serious bana, mimi na klabu yangu nahitaji vijana kwa ajili ya kuangalia usalama. Hatuwezi kumpinga, watu wanaingia kazini wanafanya kazi. Kwa hiyo namaanisha watu wanakuja tofauti tofauti. Kuna mtu anapenda tu kuwa na sisi, kuna mtu anapenda tu usalama wake uwe sawa, kuna mtu ana mali zake zinahitaji kulindwa, na sisi tuko tayari kulinda na kuangalia usalama wa mtu wa aina yoyote, awe mwenye akili timamu na anafuata kanuni na sheria za nchi zinavyosema. Yeah.
Kama sikosei, nakumbuka kuna siku ushawahi kuniambia kwamba mabodyguard kuna vitu hawaruhusiwi kufanya, hususan hawa ambao wanawalinda wasanii. Nakumbuka Oshai Mkanyaga Onesmo wa Platnumz, kuna alifanyaga challenge ya wimbo mmoja hivi. Nimeona tena Mudi Mnyama na mabodyguard wa Harmonize juzi wamefanya challenge ile ya wimbo wa Yanga Bingwa. Imekuwaje au sasa hivi sheria imepitishwa, ajisikie wanachokifanya ni sawa?
Kwenye chama hatujapitisha hiyo sheria ya bodyguard kucheza. Lakini nitarudia tena hiyo swali, nalijua uliwahi kuniuliza kwamba hawa wasanii ndo watu wa kwanza kabisa kulalamika kwa bodyguard kwamba anapenda sana picha yule, anapenda sana hivi na hivi, si hatutaki hivyo, yani kumlalamikia na matusi mengine ya ajabu ambayo hayana msingi. Lakini sometimes wakikaa labda walishatumia vitu vyao vilevi au vyo chochote kile, wanasahau hayo mambo na mwisho wa siku wanamwambia njoo tucheze kama utani. Sasa yule kwa sababu ni bosi wake amesema, anaona poa, wacha show love na bosi wake. Lakini kitaswira sisi haituletei picha nzuri, sababu inaonekana hayuko serious na kazi. Ila yeye yuko serious na kazi na kazi yake anaijua, ila kapewa ruhusa. Baadaye yanapotokea mambo wanamtukana tena, wanamkejeli na kumdharau, kumuona kwamba kazi yake haifanyi inavyotakiwa. Lakini kibinadamu, kihalisia kabisa, wewe pia ni binadamu, unahitaji kurefresh mind. Wewe kakwambia bosi wako njoo tucheze hapa, si unaona ana love na mimi, kwa nini tusicheze? Ukimkatalia anaweza kukwambia bana ugali basi. Kwa hiyo inatakiwa ucheze kwa akili, utumie akili yako kwamba jamii inanionaje, bosi anataka nicheze, lakini jamii inaniangaliaje? Kwa hiyo sio issue. Kikubwa sisi kama chama haturuhusu mambo tofauti na kazi zetu zinavyokwenda. Sisi sio wacheza mziki. Wacheza mziki au wacheza show ni kina Mose Iyobo huko, kina nani? Sisi ni watu wa kazi, watu wa ulinzi tu. Kwa kama kuna mtu unamuona mlinzi anaenda kucheza mziki, ina maana ameshawishiwa na bosi wake. Kwa hiyo waangalie sana mazingira ya kushawishiwa na baadaye kudharauliwa. Ili waachane na haya mambo, ni kuepuka tu kumwambia bosi mimi hata mziki sijui kucheza kwanza. Na mimi binafsi huwezi kuniona eti nacheza mziki. Hata kama unaniita sijui, nitakuaibisha tu kucheza mziki. Yes.
Basi baba, mimi nikuache ukaendelee na mambo yako ya kiusalama hapa Kidimbwi. Ishara kwa Kizi.
Bwana Zombi anafanya vitu vizuri kwa sababu mwaka nini kipindi kilichopita alifanya vizuri, tulikuwa na walinzi kama 25 hapa beach Kidimbwi. Lakini leo hii nimeleta vijana 30 ya kwa ajili ya kuangalia usalama, ni kuhakikisha tu kila mtu anatoka vizuri, haibiwi na mambo yanaenda vizuri, haibiwi simu, haibiwi hata mwanamke wake haibiwi. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo mtu akija na demu wake mkali, ina maana haibiwi, awe na uhuru tu, maisha yanaenda. Akiona kuna mambo yanaendelea, security ipo. Lakini nataka nikuombe kitu kimoja. Tarehe 1, haya maswali ulioniuliza hapa ni maswali muhimu na ya msingi sana, kama Bongo 24, maswali mazuri ambayo sasa hivi tuna mkakati tumeanzisha, tumeandaa kikao cha pamoja cha bodyguards wote Tanzania nzima ili kuweka mambo sawa haya yanaonekana mtaani ya kucheza cheza miziki ovyo, kuweka mambo sawa ya haki zetu kama bodyguards, kuhakikisha kila mtu analipwa vizuri, kwa sababu wanatutumia vibaya sometimes. Kuna wasanii wanalipa na kuna wasanii wanaomba, hiyo iko wazi kabisa. Sasa kuweka uwe mkakati sawa, na kuna mabodyguards wanafanya kazi vizuri na kuna mabodyguards wanafanya kazi ovyo, wengine wanaweza kuwa wanapita pita kunyofoa nyofoa.
Sasa nataka tuweke jamii ijue kwamba bodyguards wanaotakiwa kufanya nao kazi ni watu wanaotoka kwenye chama, sio wale wa kuokota mitaani. Wataibiwa sana simu, wataibiwa sana mazingira na kazi zao zitakuwa zinaharibika kwa ajili ya kuokota okota watu wa ovyo. Tunataka watu wajue kwamba kuna chama na chama kinatoa huduma halali, kinatoa huduma nzuri, na chama chetu ni BBT, BBT, Bouncers and Bodyguard Tanzania. Mudi Mnyama ni mweka hazina. Mwarabu Fighter ni mjumbe. Katika wajumbe watano wanaweza kushughulikia kwamba hatukutaki. Mwarabu yupo. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha mabouncer Tanzania nzima. Umeona? Kwa hiyo kuna wajumbe hapo nyuma, kuna wenyekiti, kuna makatibu, kuna makatibu wasaidizi, wenyekiti wasaidizi. Kwa hiyo nakukaribisha tarehe 1 mwezi wa 9 kuanzia saa 3 pale Neverland Hotel. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha jamii ijue sisi tunatakiwa tufanye nini, na jamii inatakiwa ijue jukumu letu sisi ni lipi, na jamii inatakiwa ijue kuwa sisi ni watu muhimu sana katika hii jamii, kwa sababu kuna mabodyguard kama ulisikia wanakodiwa, wanaua watu bila sababu. Yaani mtu anapewa 500,000 anaambiwa nenda kaue mtu.
Hiyo ni mbaya.
Na bodi anaenda kweli kufanya hicho kitu. Kwa hiyo huyo unakuta ukiangalia historia yake hajawahi kuhusika kwenye chama. Ni mtu tu amepiga vyuma kwa mazingira yake, mwisho wa siku kaingia katika mazingira.
Basi sawa brother Dax, itakuja tuzungumzie zaidi tarehe 1.
Tuko pamoja sana mwanangu.
Sana. Bongo 24 itakuwa hapo tarehe 1 kwa ajili ya kuhakikisha Bodyguards kikao chao kinaenda vyema sana. Mimi naitwa Mr. Mame na asante kwa ambao una subscribe na like na comment kupitia Bongo 24. Tuko kwa Tukizi. Ciao.
Na Faisal alikuwa yuko huko kwenye kambi na mhadithia tu vitu vyangu, nataka nifanye kitu hiki, nataka nifanye kitu hiki, what do you think, advise me. Amenitafuta usiku saa 9 na dakika 7 mpaka nimekariri, nikamblock, nikamtumia Janelle rafiki yangu, huyu mbona ha move on? Pembeni huko kwenye ma interview anajisifu, anajitamba, baba mimi nipike ili iweje? Na kupikia wewe hela unaacha. Alikuwa anaacha hela ya chakula huyo. Akiacha hela, ndugu zangu, itarudi kwa indirect way. Utaombwa una shilingi 500, una shilingi 20,000, una shilingi 50,000, mtumie mama. Dada yake kutoka tu Arusha kuja kumuuguza babake, Diva atoe hela. Asipotoa hela anapostiwa mwanamke mwingine. Maisha hivyo mimi ya nini nilikuwa siyataki.